Before to hear the words from Abdallah Neneko, now let me introducing to you supervisor of this fight, title of PST champion, Mr. Emmanuel Mlundwa. Please welcome to the ring.
Hawa vijana Hannock Phili wa Malawi na Furaisha wanapigania ubingwa wa super lightweight ambao limit yake ni kilo 63.5. Wanapigana round 8. Kwa hiyo atakayeshinda atakuwa ndio bingwa mpya wa PST wa super lightweight. Bingwa wa mwisho alikuwa anatoka Poland, anaitwa Poliski Brzezinski. Asante sana.
Asante sana, supervisor Hannock Phili, all the way from Blantyre, Malawi. And the entertainer Hamad Furaisha. Come closer, let's hear the word from the referee.
Hey, mambo vipi? Tunacheza mchezo wa raundi 8, tuzingatie sheria, nahitaji mchezo mzuri.
Second out of the ring.
Ni pambano lingine ambalo tunakwenda kulishuhudia hapa kwenye ukumbi huu wa Warehouse Masaki. Hamad Furaisha kutokea pale Temeke, panda ulingoni mara 15 akishinda mara 11 na KO 1 kwenye mapambano ambayo ameshinda, lakini akitoa sare mara mbili.
Second out of the ring.
Stance yake ni southpaw.
Second out of the ring.
Ni moja kati ya bondia ambaye ana uwezo mzuri wa kukwepa makonde, ana jicho la kutazama pale ambapo pinzani labda kutokana na stance pia ambayo anaitumia inampa urahisi wa kufanya hivyo. Lakini Hannock Phili si mgeni hapa, alishacheza na Yona Segu mwaka 2021 na Adam Lazaro 2023, na pale kwa Adam Lazaro mchezo huu ulifanyika pale Tanga na aliondoka na mkanda nakumbuka wa WBF Africa, na ulingoni mara 15 akishinda mara 9, KO 8 Hannock Phili kutoka pale Malawi, lakini amepoteza mara 4 na sare 2 na ametoka kupoteza.
Round ya kwanza, pambano round 10.
Alicheza mchezo wa mwisho mwezi wa tatu mwaka huu na alicheza na Simon Cheta. Kwa hiyo ni moja kati ya wakati ambao Hamad Furaisha ameanza kwa kasi na akimuonjesha ile ladha ya punch Hannock Phili.
Yeah.
Kumbuka lakini Hannock Phili ni miongoni mwa mabondia wagumu ambao wamewahi kuja.
Yes, sir.
Pambano alivimba mpaka macho na tayari ngozi yake huwa ni nyepesi sana kureact.
Yeah.
Stop, stop, stop.
Na kimsingi ni bondia ambaye hana vitu vingi, hana footwork yoyote ile ya kueleweka. Punching skills yake pia, ustadi wake kwenye kutupa punches sio mzuri. Defense yake pia sio nzuri. Kitu pekee ambacho always huwa amekuwa akikibeba na kuambatana nacho kwenye fight zake ni power yake.
Yes.
Power yake ndio mara zote imekuwa ni msingi. So hii ni fight ambayo miongoni mwa vitu ambavyo vimfurahisha, anapaswa kwa namna yoyote kuhakikisha anapunguza nguvu yake, ni hiyo punching power ya ni punching power ya Hannock Phili ambayo always imekuwa ni msingi kwake. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinawatenganisha kwenye hii fight ni akili. Hamad ana akili ya ngumi. Hannock Phili hana akili ya kutosha ngumi zaidi ya kuachia mikono yake kwenda kwenye target na pengine kukamata opponent wake.
Yeah.
Moja kati ya kitu kikubwa pia kwa Hannock Phili ni pamoja na target alionayo, pamoja na yote hayo, lakini amekuwa na eneo zuri la ku land zile punch kwenye maeneo ambayo ni sahihi. Zinaweza kuwa ni chache lakini zina athari kubwa. Acha tuone kama hivyo hiyo counter punch ambayo amekutana nayo Hamad Furaisha.
Na Hannock Phili na anastoria, tuseme anastoria nzuri hapa Tanzania kwamba katika fight zake nne ameweza kupoteza fight moja na moja kutoa draw na mbili kushinda kwa knockout, lakini tuone leo.
Na kama unavyoona anachokifanya Hannock Phili ni kama anatafuta ile power yake imeweze kumletea athari Hamad Furaisha.
Yeah, tuone leo. Oh, yeah.
Anataka kumaliza pengine pambano mapema zaidi.
Yeah.
Angalia anavyoenda. Kwa hapa ni kazi ya Hamad Furaisha na timu yake, kama imeweza kumsoma bondia huyu ambaye amekuja zaidi ya mara moja hapa Tanzania.
Na mchezo wake huwa haubadiliki sana.
Yes.
Haubadiliki kabisa, ndio iko hivi. Huyu ndo Hannock Phili ambaye hivi.
Yaani yeye ni mtu wa kutibua, yeye ni mtu wa kutibua wa vurugu.
Yeye ni mtu wa vurugu tu. Kama hivi unavyoona hapo.
Sasa kama boxer hujaweza kujiandaa vizuri, unaweza kupata shida kwa mchezo wake. Inabidi uweze kujiamilisha vizuri na kujiandaa vizuri na kukabiliana na huyu mtu.
Hannock Phiri kaipeleka ile, lakini
Lakini ngoja tumuone Hamad Furaisha mtoto wa Temeke Yombo Dovya atatuonyesha kitu gani siku ya leo hapa. Yeah.
Na sifa nyingine of course ya pili ni conditioning yake. Ni bondia ambaye yuko fiti. Huwa mbali na kuwa aggressive kwenye upiganaji wake, huwa ni ngumu kumuona akichoka kadiri ambapo fight inasogea mbele.
Nice right hand kwa Hamad Furaisha. Yes. Oh! Nice. Furaisha kapeka left hook nzuri pale na kengele imegonga pale pale.
na kitu kikubwa ambacho Furahisha wamekiona kwa wakati wote pamoja na Hannock Phiri kuingia pamoja na hizo vurugu zake, lakini utulivu aliokuwa nao Hamad Furaisha kwenye raundi ya kwanza umemsaidia kwa kiwango gani?
Pambano la ubingwa wa PST kati ya Hamad Furaisha kutoka red corner dhidi ya Hannock Phiri kutoka blue corner.
Na kimsingi msaada mkubwa kwa Hamad Furaisha kwenye hii fight ni utulivu. Unapigana dhidi ya mtu ambaye yeye sio mtulivu, ni mtu wa vurugu. So kitu ambacho wewe unahitaji ni kuhakikisha unatuza composure yako. Lakini kitu ambacho sijakiona kikifanya Hamad kwenye raundi ya kwanza ambacho ni msingi dhidi ya slugger kama huyu Hannock Phili ni kuhakikisha muda wote jab yako iko juu.
Naomba nitambue uwepo pia wa Emmanuel Bashe.
Hannock Phili hana jab akiwa anaingia ndani. Anaingia ndani na straight right hand yake au ngumi nyingine yoyote ambayo anakuwa ameitupa.
Pambano
Sasa wewe unachopaswa kufanya ni kuhakikisha jab yako inakuwa mbele ili kumstopisha kwenye ule muda ambao anakuwa anaingia na kufanya setup ya punches zako.
second out of the ring.
Lakini kwa raundi ya kwanza sijaona hiyo southpaw jab ya Hamad Furaisha
Second out of the ring. Second out of the ring. Round ya pili, pambano la round 10.
ikiwa active na kumfanya Hannock Phili kuto kupata timing zake, kuvuruga timing za Hannock Phili.
Raundi ya pili kati ya raundi 10 kwenye pambano hili ambao ni la kuwania mkanda katika uzito ule wa super lightweight, mkanda wa PST, ni ama kwenda kwa Hamad Furahisha ama kwenda kwa Hannock Phiri. Ni Tanzania dhidi ya Malawi hapo.
Yeah. Nice left hook kwa Hamad Furaisha. Hamad Furaisha anahitaji utulivu, anahitaji utulivu kwa sababu huyu anapenda kupigana. Yeah, nice.
Ngine Hamad Furahisha kwa kitu ambacho anakifanya na score na kuondoka,
Nice.
anajaribu kwenda na kuondoka na counter vizuri sana Hamad Furahisha, na kitu ambacho anakifanya Hannock Phiri ni kumnyima huo uhuru.
Oh! Yeah. Yes.
Anamwambia bwana box.
Nice.
Kiangalia anacounter vizuri sana Hamad Furahisha.
Na anachofanya Hannock Phili ni kuhakikisha anatengeneza mazingira ya kumnyima uhuru Hamad kufikiria.
Kupanga, kupanga, kupanga. Yeah, yaani anamtengenezea mazingira aweze kucheza ule mchezo wake wa kupigana, weka tuweke, lakini nachoona kwa Hamad Furaisha bado amestiki kwenye mitego yake na anamtega huku akitumia right hand kama hivyo unavyoenda.
Nice right hand nzuri sana ambayo amemcounter na ameenda nao vizuri sana Hamad Furahisha.
Kama hivyo unavyoenda. Yes. Yes.
Anasema kwamba tumia maarifa mazuri na inawezekana kwamba ukawa ni mchezo mzuri ambao unaweza ukamfanya aweke utofauti wake kati yake na Hannock ambaye cheza yake ndio kama hiyo unayoiona.
Nice. Nice.
Oh. Nice right hand counter nzuri sana ambayo ameenda nayo.
Nice right hand kwa Hamad Furaisha. No body punch. Oh!
Haya, punde si punde nikwambia pia Hannock Phiri moja kati ya kitu alichonacho.
Nice. Oh shit.
Nice right hand ambayo amekutana nayo tena Hannock Phiri. Nyingine pia anamkwepa vizuri sana,
Nyingine tena anampeka vingine. Nice.
anamtengenezea engo vizuri sana kupitia footwork alionayo Hamad Furahisha.
Yeah.
Haya,
Hamad Furaisha amekuwa mtu wa pili kujibu mashambulizi. Anasubiri Hannock Phili arushe jabu yake, anamslide na kutumia counter right hand juu. Yeah, lakini anafanya vizuri, anafanya vizuri. Nice!
no!
Yo! Kama unavyoona.
Straight left hand ambayo amekutana nayo, straight left hand ambayo amekutana nayo hapa Hannock Phiri.
Hey! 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 Hey!
Ah, straight left hand ambayo ilikuwa ina nguvu na ilikuwa imejaa kweli kweli, ikamfanya kwamba Hannock Phiri ayumbe, na unamuona hata kama kuna ule mchezo wake wa kucheza kwa vurugu vurugu, lakini kama nidhamu imeanza kuja.
Yeah. Yes. Yes. Yeah, nimependa Hamad Furaisha kwa jinsi anavyo control fight na kuweza kuweka mitego na kumwangalia opponent wake, lakini bado Hannock Phili kwamba anaharibu ule mpango wa Hamad Furaisha. Kwa tuone itakuwaje raundi ya pili.
Haya, hiyo Hamad Furahisha amekuwa anamuona sana Hannock Phiri kile ambacho anakihitaji. Hiyo Alirusha na kuruka nayo.
Yes sir.
Moja kati ya mambo ambayo nimeona yamefanikiwa kwenye round iliyopita ni hiyo straight left hand na left hand lead ambayo Hamad Furaisha amekuwa akitumia kwenye ule muda ambao Hannock Phili amekuwa akiforce kuingia kwenye pocket.
Ngumi!
Ndio ngumi mbili ambazo nimeona zimefanikiwa sana, hiyo straight left hand yake na hiyo yes ndio ngumi ambayo so far imefanikiwa kwenye round iliyopita kwa Hamad Furaisha, na ngumi ambayo nadhani anapaswa kuendelea kuiwekeza kumkamata Hannock kwenye muda ambao anapokuwa anaingia kwenye pocket kulazimisha mapigano ya karibu.
Ngumi jiwe Vitasa Night, Hamadi Furahisha kutoka red corner dhidi ya Hannock Phiri kutoka blue corner ya Tanzania na Malawi, round 10 zikiwa tayari
Ilikuwa ni overhand ambayo imeenda na nguvu zote hiyo hapo, tazama, na pia hapo ilikataa, lakini kwa asilimia kubwa zote zimefanikiwa kuland. Kwa upande wa Hamad Furaisha mpaka sasa unaweza kusema kwenye raundi hii ambayo imepita ameonyesha ubora wa hali ya juu, na Hannock Phili pamoja na hali yake ile au ule mchezo wake wa unaweza kuita papatu papatu, yaani ule mchezo ambao unakuwa na vurugu nyingi bila kuwa na utulivu wowote.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Hannock ni street fighter, ni mpiganaji, yani ni street fighter, yani hafanyi boxing, anapigana, anafanya vurugu kwenye ring.
Raundi ya tatu, pambano la round.
So unachohitaji kuwa nacho ni akili tu na utulivu kwenye kupangilia punches zako, kama ambavyo so far nimeona Hamad amefanya kwa hizo round mbili ambazo amecheza mpaka muda huu.
Haya, acha tuone
Nice.
Hamad Hannock Phili akijaribu kwenda na mkakati wake ule ule, na Abdallah Neneko referee mara nyingi nimesikia akiwa anasimamisha pambano. Hamad akimsubiri Hannock Phili aanze ili ya react kama hivyo, akitengeneza engo na hiyo 1-2 nzuri ambayo imeenda moja kwa moja. Jab. Hannock Phili anakuja bila mkakati na amepokelewa hivyo hivyo, ametafuta uppercut lakini bado anatakiwa Hamad Furaisha pengine. Hannock Phili ye hana formula, formula yake ni hiyo hiyo tu, yani kama yupo imara basi atakufuata, kama hakuna punch ambayo imeweza kumletea madhara yoyote basi utamuona akikufuata. Simuoni pia Hamad Furaisha pengine akitumia body punch ni nini, na unamuona mara kadhaa ni kama anaingia, lakini kwa asilimia kubwa sana amekuwa akilitafuta eneo la uso, lakini kuna wakati unamuona anainama anakuwa na karibu kabisa na eneo la ubavu wa Hannock Phiri.
Of course.
Nice.
Sijui ni kwa nini amekuwa hapigi body punches, kwa sababu ukiangalia kwenye hizi raundi tatu kumekuwa na mazingira mengi ambayo yanapelekea matumizi ya body punches, lakini huoni Hamad akianzia downstairs na kupanda juu, lakini amekuwa akiwinda kichwa sana sana kumtafuta Hannock Phili.
Kama haya, acha tuone hiyo hapo, nice one, akiwa ametengeneza engo vizuri sana.
Nice 1 2. Nice left hook.
Hamadi anatakiwa, Hamadi ameingia tena kwenye mfumo ambao Hannock Phili ni kama anatafuta pia, piga combination, piga uppercut, lakini bado Hamad Furaisha gadi yake ilikuwa juu kiasi kwamba ilikuwa haina madhara yoyote ile.
Ukiangalia footwork ya Hamad kwenye kutengeneza engo hizo engo za kujilinda ni moja kati ya mambo ambayo yanazidi kumpa wakati mgumu sana Hannock, kwa sababu ukiangalia Hannock Phili amekuwa akimfuata Hamad kwenye mstari ulionyoka. Kwanza anachofanya Hamad ni ku create angle, defensive angles ambazo zinamfanya Hannock Phili kutokuwa comfortable sana na hii fight mpaka muda huu.
Yes. Yeah, kabisa. Kwa sababu Hannock Phili anamfuata Hamadi kimstari, amkatii ringi.
Mwisho wa raundi ya tatu, pambano la round 10 kati ya Hamadi Furahisha kutoka red corner akiwa
Kwa hiyo ndio maana Hamad Furaisha anaweza kuteki engo vizuri na kutupa mashambulizi vizuri katika
Lakini kwenye namna
amevalia
raundi ya tatu.
ambavyo Hannock Phiri ukiangalia mchezo wake kutoka tunaanza hajaubadilisha.
koti ya rangi ya bluu ya Hannock Phiri kutoka
Yes.
Kona ya Furahisha wanapaswa kumueleza kitu gani hasa ambacho akiongeze.
blue corner akiwa amevalia boti ya rangi nyeusi yenye mchanganyiko wa rangi ya njano all the way kutoka Blantyre, Malawi.
Aanze kuifanya jab yake kuwa active ili kuvuruga timings za Hannock Phili. Jab ya Hamad ikiwa juu itamsaidia kuvuruga hizo timings za Hannock Phili na kutengeneza mazingira ya Hamad kuweza kuconnect hiyo left hand yake ambayo so far nimeona ni moja kati ya ngumi ambazo zimempa wakati mgumu Hannock Phili kuweza kuzuia.
Taomba pia wasaidizi wa ukingo uje kusaidia kupunguza hali ya
Amekuwa haioni ile left hand ya Hamad ikiwa inakuja kutokea nyuma. So kama akiunganisha na jab yake Kwa anamvurugia timings kwenye ule muda ambao Hannock anapokuwa anaingia kwenye pocket, itaweza pengine kumzidi kumpa fight tough zaidi.
Second out of the ring. Second out of the ring.
Hannock Phili ambaye so far ni kama amepotea kwenye hii fight.
Yeah.
Haya, acha tuone kile ambacho kitaendelea kwa wakati huo.
Raundi ya nne, pambano la round 10.
Ni bondia Hamad Furaisha kutokea Tanzania, maeneo ya Temeke pale, akipambana na Hannock Phili kutokea Malawi, na ni raundi ya 4, pambano ambalo la kuwania mkanda wa PSG kwenye uzito wa super lightweight. Bado ngoma ni ngumu, raundi 4 kati ya 10.
Nice. Nice.
Hamad Furaisha amebadilishana naye mikono hiyo, akitengeneza engo na akitumia ile ile nasema eneo ambalo lina usiku au unakiza kwa upande wa Hannock Phili, tumia right yake Hamad Furaisha kama hivyo, jaribu kumzunguka Hannock Phili. Anajiandaa kabisa kama sasa nataka nipige hapa, lakini Hamad Furaisha ni kama amempokea kama alivyokuja, kampokea hivyo hivyo kama hivyo, nataka kupeleka, napeleka 1 2 3, huyu wapi hapa, juu.
Yaani akifanya Hannock Phili ni kumuonesha kwamba Hamad nakutaka naandaa red hand yangu. So inakuwa ni simple kwa Hamad kuandaa hiyo back foot yake, mguu wake wa nyuma kuvuta na ku create ama kutengeneza angle ambayo inamfanya kumfanya Hannock Phili aikose hiyo target ambayo amekuwa akiwinda.
Yeah.
Haya, Hannock Phili bado anaendelea kuwa na mchezo ule ule tu ambao hapo huo ufundi kama ulikuwa unausubiri huwezi kuona kwa bondia huyu.
Oh!
Kakutana hapa kati nzuri sana ambayo ilikuwa kama imemlevya hivi, amekutana na right hand nyingine.
Nice. Yeah. Oh! Nice right hand.
Tunaona right kwa Hamad Furaisha, na nachokipenda kwa Hamad Furaisha hataki kwenda mkuku mkuku, kwa sababu anajua huyu ni moja kati ya bondia mjanja na ni mvumilivu.
Oh! Yeah.
Yeah.
Nice.
Anaheshimu hiyo power ambayo Hannock Phili yuko nayo. Of course hana akili, lakini hiyo mikono yake imekuwa ikitoka kusiko kujulikana, so lazima pia uwe makini kwenye muda ambao una engage kwenye mapigano ya karibu.
Yeah, nice. Nimependa Hamad Furaisha kwamba ile footwork yake sio ile ya kutembea sana, ni anakuwa anamhesabia hatua kama unavyoona, anamhesabia hatua, anatupa makonde, anamhesabia hatua, anamkechi na left hook kama unavyoona. Lakini Hannock Phili bado anakuja na style yake vile vile tu kama unavyoona.
Hannock Phili anakutana na kile ambacho anakihitaji, kwa sababu kwa asilimia kubwa unaona sura ya Hannock Phili muda mwingi, kwa sababu anakuwa anarusha mfululu mfululu, kwa inakuwa wazi, na hiyo ndio advantage ambayo anaitumia pia Hamad Furaisha kwenye kuland punch zake na kumweka mbali na kumtengenezea engo wakati mwingine.
Oh!
Haya, round ya 4 hii naona hata mikono yenyewe pia ya Hannock Phili inavyoenda.
Nice. Nice.
Hamad Furaisha ni anamlazimisha kubadilisha naye.
Oh!
Round imekamilika, round ya 4 imekamilika. Naona mikono pia kama ya Hannock Phili kuna wakati ni kama inaanza kumsaliti, pengine kutokana na energy ambayo
Yeah.
Vitasa Night
ameitumia kwa kiwango kikubwa.
Of course ametumia nguvu kubwa sana, lakini ukiangalia zaidi ya asilimia 70 ya punches ambazo Hannock Phili amekuwa akirusha zimekuwa zikiishia hewani, so ni kama zinanyonya pia nishati yake na kupelekea hiki ambacho amekizungumza hapo.
Vigelegele. Kwa ajili ya Hamad Furaisha kutoka Malawi, Hannock Phiri kutoka blue corner.
Ni kwa sababu amekuwa akimiss punches nyingi sana ambazo amerusha kwenye hizo raundi nne ambazo hii fight imefanyika.
Asante za nguvu sana kwa Village California, Robbie One Farmers, Pop Security, TFS, East Zone, Jambo Group, Bongo Boxing Safari, Peter Media, Creative B, Isaka Tonge, 91 General Supply, Mr.
Haya, acha tuone mambo jinsi yalivyokuwa. Hannock Phili ambaye anaenda bila mipango, kama vile tu mambo ya
Punguzo, QFK Motors,
angalia, amekutana nazo na clean punch nyingi sana kwa asilimia kubwa.
bila kusahau
Hiyo naye aliipokea Hamad Furaisha, lakini ukiangalia kwenye raundi hii iliyopita, raundi ya 4 ilikuwa kwa upande wa Hamad Furaisha, amefanya vema zaidi.
second out of the ring, second out of the ring.
Na kwa wakati huu acha tuangalie kwenye raundi ya 5 ni nini ambacho kinaweza kikawa.
Round tano, pambano la round 10.
Yeah, Hamad Furaisha ameweza kuicontrol fight vizuri mpaka hii raundi ya 5 na amefanya kila bondia anayotamani kucheza na Hannock Phili anatamani aweze kukifanya kama anachokifanya Hamad Furaisha. Kwa hiyo amesimama kwenye position yake nzuri na kwenye miundombinu yake na kuweza kumchambua vizuri Hannock Phili. Hannock Phili bado style yake ile ile tu, anakuja yeye kwamba anataka kuforce, anataka kuweka tuweke.
Hannock Phili akienda na Hauoni stance yake ikikaa, na Hamadi anampokea vizuri sana, ampi nafasi, akirusha anamcounter vizuri sana.
Yeah. Yeye anataka hivyo. Yes. Na I don't Yeah, yeye anataka hivyo.
Hamadi inabidi aondoke,
Sasa Hamadi hapo inabidi aachane na yes.
amemkataa vizuri.
Nice, safi.
Hamadi anamkataa vizuri sana kiukweli, Hannock Phili.
Yeah. Na Hannock Phili kila raundi zinavyoenda ndo anazidi kuwa wa moto. Kwa hiyo inabidi Hamad Furaisha awe makini na kitu kama hiko.
Hapa tunachokiona Hamad Furaisha sija akaingia pia kwenye mchezo wa Hannock Phili.
Yes.
Hannock Phili huu ndio mchezo wake,
So far ameingia kwenye mchezo wake, lakini naona amekubali hiyo fight kwenye pocket, wakipigana kwenye umbali wa karibu zaidi, na hicho ndicho ambacho kimsingi Hannock Phili always huwa amekuwa akiwaforce wapinzani wake wakifanye.
anakuingiza kwenye mtego wake ambaye anakuwa na uhitaji.
Nice.
Nice one, right nzuri sana ambao ameipeleka hapa Hamad Furahisha.
Nice.
Akitaka body punch, lakini akiwa Hannock Phili anaendelea kumtafuta Hamad Furahisha, akimtafuta Hamad Furahisha. Hamad Furahisha naye anajaribu kujibu mapigo, lakini bado anaonekana Hannock Phili ndio ambaye ana land punch nyingi hapa. Hamad Furahisha naye anajibu kama tulivyosema kwamba ni kama wameamua sasa nipige tukupige au wapigane.
Yeah.
Hamadi naye ameamua kuingia kwenye mchezo wa Hannock Phili na anasema sasa twende, si unataka tucheze au tupigana?
Yeah, Hamadi naye anapigana sasa. Hamadi naye kaamua kupigana.
Lakini je, ataweza au ataumudu mchezo huo?
Yes. Nice.
Hannock Phili kapiga clean punch, kapiga clean punch kumfikia Hamad Furahisha.
Oh.
Hannock Phili naye pia kukutana na clean punch, ilikuwa ni left hand hiyo.
Oh.
Oh!
Hapa nipige nikupige sasa. Hello, hello. Hello we.
Hello tena.
Ah.
What a fight. What a fight.
Yes.
Wameamua kuoneshana makali kwenye raundi hii ya tano kwamba sawa, ninaweza nikatembea, lakini vile vile naweza nikapishana wewe.
Kupigana, naweza kupigana.
Angalia, oh!
Oh!
Right hand ambayo ilitaka kumtoa nje ya ulingo, lakini bado kwa sababu ya stamina nzuri alionayo Hannock Phili
Right hand nzuri kuta. Yeah. Enoch Phiri.
Ilikuwa check right huko ambayo Hamad,
amerejea.
Oh!
oh!
Huyo Enoch. Oh.
Hapa msaada ni kengele, lakini Hamad Furahisha kwenye raundi hii dakika za mwishoni kaonesha ubora. Ukumbi mzima unaibuka au ukumbi mzima unainuka, watu wanamshangilia kwa kile ambacho anakifanya Aidan Mlimila.
Yeah.
Dog mentality.
Yes.
Dog mentality ndicho ambacho Hamad ametuonesha hapa. Pia ana uwezo wa kupigana kama endapo kama mazingira akimlazimisha kufanya hivyo dhidi ya mtu ambaye ni slugger kiasili, na tunaona so far ameweza kum outshine slugger kwenye hii round so far.
Yeah. Yes.
Hamad Furaisha, what a round, what a fight. Na kwangu mimi bado Hamad Furaisha ameendelea kuwa bora kwenye hii fight dhidi ya Hannock Phili.
Yeah, kweli kabisa. Na mimi kwangu Hamad Furaisha bado amekuwa bora mpaka kwenye raundi hii. Na Hamad Furaisha inampa experience kama hii ya kuweza kupigana na kutembea, kwa sababu Hamad Furaisha ana experience kubwa sana, ameweza kucheza sana amacha kwa muda mrefu na ameweza kupata uzoefu wa hali ya juu. Ndio maana hatushangai, kama mimi sishangai kumwona Hamad Furaisha kuvifanya vitu kama hivi kwa Hannock Phili, kwa sababu ni bondia alotimia, ni bondia mwenye vigezo vyote na ashakutana na changamoto kibao ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tuone hapa raundi ya 6 itakuwaje kwenye pambano hili.
Haya, tuende kwenye raundi ya sita tuone moto ni moto. Hapa kwenye moto unaweka moto, hakuna kwenye moto unaweka baridi, hapana. Ni moto juu ya moto. Hannock Phili kutoka Malawi, huyo mwenye bukta nyeusi, kwa bwana Hamad Furahisha, huyo mwenye bukta ya blue. Raundi ya sita, Hamad anarudi kwenye mchezo wake kwanza, akiwa anaondoka, akiwa anamleta kwenye mazingira yake pengine Hannock Phili. Na Hannock kwa wakati huu kama amekuwa na uvumilivu na yeye anategea kama hivyo.
Oh! Nice.
Left hand nzuri sana ambayo ameipeleka Hamad Furahisha, kinamtengenezea angle nzuri sana na right hand yake
Nice left hook. Yeah.
Hamad.
Leo wakazi wa Temeke huko sasa hivi pressure juu, hawakai vizuri, wanafurahi bondia wao Hamad Furaisha kutoka pale Yombo Dovya na vitengo vya Yombo kote kwamba kuwakilisha vizuri siku ya leo. Wanacheza na Hannock Phili, ni bondia mgumu na mwenye historia nzuri hapa nchini Tanzania. Ngoja tumuone Hamad Furaisha ataweza kutuonesha kitu gani na aweze kuwabeba wakazi wa Temeke na Yombo kiujumla na kwao Yombo Dovya huko.
Hannock Phili pia ni miongoni kama hivyo alivyosema bondia ambaye ni Mgumu. Bondia ambaye ameshakuja hapa na kufanya, angalia namna ambavyo Hamad
Nice. Oh!
Check, yes.
Furaisha anachokifanya ni kitu kizuri sana kwake. Anaamua kubox, akiamua
Na kwenye hii round hapa umeona hiyo check right hook ya Hamad amekuwa akiitumia sana kumkamata Hannock kwenye ule muda ambao Hannock anakuwa anaingia ovyo ovyo kwenye umbali wa karibu, akitumia hiyo check left hook kwenye muda ambao ana pivot ama anatengeneza angle ya kushambulia.
nice. Na hapa ndio ile anasema kwa unaamua kubox kwanza, ukiamua sasa kupambana ukiwa vitani, ndio kama ile round iliyopita. Kitu ambacho anakionyesha Hamad Furaisha ni sanaa ya namna gani hasa ya kucheza aina ya bondia kama huyu kwa wakati huo. Hannock Phili pia anaendelea mchezo wake ule ule, na mikono unaiona ya Hannock Phili ni kama haitaki hivi.
Yeah, nice right hand kutoka kwa Hamad Furaisha. Yeah, Hamad Furaisha ameweza kuicontrol fight mpaka raundi hii ya sita. Lakini Hannock Phili ameshindwa ajua anamkamatia wapi sasa, kwa sababu kila akiweza kumkatia ring Hannock Phili amfuati kimitego, yeye anamfuata kama anamfuata ni sawa sawa. Kwa hiyo Hamad Furaisha ana uwezo kwenda kushoto na kulia kama hivyo, anakaba engo, anapiga right
Oh.
Hannock Phili anakutana na mtihani mgumu sana kiukweli.
hook. Yes.
Hiyo check right hook ndio ngumi ambayo imefanikiwa sana kwenye hii round kwa upande wa Hamad Furaisha.
Yes.
Amekuwa akimkamata nao sana Hannock kwenye ule muda ambao Hannock anakuwa anaingia ingia ndani ovyo ovyo kama hivyo.
Na nimependa Hamad Furaisha movement yake ya kutembea, sio ile ya kukimbia kimbia sana, anamhesabia miguu. Ndio maana hata akipiga konde linakuwa linamkuta Hannock Phili kama unavyoona hivyo. Yes.
Haya, raundi ya sita pia imekamilika. Imekuwa ni raundi ambayo ina maarifa mengi, na kwa Hamad ni kama pia amekuwa ametunza energy yake, hajataka kuanza kubishana sana, labda kwa sababu pia raundi iliyopita ile ilikuwa hivyo hivyo, alikuwa amebishana sana kwa akaingia kwenye raundi hii akiwa anatunza energy, akimwacha Hannock Phili kuendelea na mchezo wake wa kuwa na vurugu nyingi na kumpotezea pengine nafasi mpinzani wake, lakini kiuhalisia ni kwamba amekutana nazo za kutosha, counter punch za kutosha.
Hiyo check right hook ni ngumi ambayo nimeona imempa shida sana kwenye hii round iliyopita Hannock Phili, ambaye bahati mbaya amekuwa akiingia ingia tu ndani ovyo ovyo pasina mpangilio, kitu ambacho kinampa nafasi ya Hamad kuweza kumkamata na hiyo right hook yake, check right hook yake, huku anatoka kwenye mguu wa nyuma, mguu wa mbele wa Hannock Phili ambaye so far anaona ameendelea kustruggle dhidi ya Hamad ambaye amemleta kwenye mchezo wake, lakini bado anampa fight tough sana Hannock Phili.
Haya, acha tuone kwa kile ambacho kinaendelea kwenye raundi hii. Usijipe matumaini sana pamoja na kufika raundi ya saba, mambo ni mazuri, lakini Hannock Phili ni moja kati ya bondia ambaye ana uvumilivu wa hali ya juu, lakini kile ambacho anakutana nacho na Hamad Furaisha bila shaka ni ukurasa mpya kwenye daftari lake kwa aina ambavyo anakuja kucheza na mabondia wa Tanzania, inabidi aandike kwa chochote kile ambacho kitatokea, haijalishi matokeo ya mwishoni yatakayopatikana, lakini mpaka sasa kinachoonekana ni kwamba anapaswa kukaa au akikaa yeye mwenyewe aangalie marejeo ya pambano hili kupitia Azam TV. Tuna tabia ya kurejea mapambano haya na atagundua kwamba wapi
Yeah.
Nice.
oh, ni right hand nzuri sana ambayo amekutana nayo Hannock Phili.
Yeah.
Nyingine left hiyo, ampatie nafasi Hannock, anahesabu na Furahisha vile vile, anaangalia anataka kufanya nini huyu.
Oh. Furahisha leo anafurahisha watu leo. Kama jina lake.
Hakika kama ilivyo jina lake Hamad Furahisha, na watu wanafurahi hapa.
Yes. Kabisa.
Haya, hapa kitu ambacho kina
Nice.
angalia, Hamad ametoka kwenye, kamweka endo kwenye kona,
Nice.
counter nzuri akimsukumiza pia na right ile alikuwa nimwekea Hamad Furahisha right hiyo. Ile kasi ambayo alianza nayo Hannock Phili hauioni, ni kama sasa na yeye anatengeneza ile hali ya daraja la nidhamu kwamba huyo anayecheza naye amekuja na mchezo tofauti, na labda alitegemea kwenye raundi za mwanzo mwanzo zile angeweza kufanya kitu kwa kumaliza, lakini imekuwa tofauti, kwa lazima yeye mwenyewe abadilike.
Oh. Oh.
Hii ndo unarusha kwa nguvu zako zote, mtu akikwepa unaweza wewe ndo ukaanguka. Au kama hiyo Hamad Furahisha akiweza kukwepa vizuri afu akamsindikiza Na punch na gloves zake zikigusa chini, basi hiyo inakuwa ni knockdown moja kwa moja. Mchezo anaocheza Hannock Phili tena mabondia wengine ambao ni wazuri pia kama Hamad Furaisha kama hivi, lakini wana power ya kutosha. Nasema kwamba mpaka sasa kuna mazingira mengi ambayo unaona Hannock Phili pengine angekuwa tayari amekuchezea sakafu. Hapa kinachowezekana pengine kwa upande wa Hamad Furaisha, anaenda kwenye kuscore zaidi, lakini ile power ya kumtikisa Hannock Phili ndio ambayo inakosekana. Kiangalia hizo punch ambazo zina land, right hand, left hand, zote hizi, angalia namna ambavyo mtoka hapo anampa kama hiyo, pokea tena kwenye chini ya kidevu hivyo, amekunwa kunwa kidogo, nyingine hiyo left hand nyingine, namwangalia
Nice. Nice. Ya Hamad Furaisha ameamua kuscore sasa. Ameachana na ile ya kubadilishana makonde, ameamua kuscore na kutembea. Kama unavyoona anapiga jab, anapiga 1 2 hivyo anatembea.
1 2
Yeah.
Na hiyo ndo ring generalship, kujua nini cha kufanya kwenye ring, nini nifanye wakati gani nifanye.
Yes. Yeah. Ndio kitu.
Fight management yake pia ni hali ya juu, akili kujua namna nini cha kufanya wakati gani. Naona na moja kati ya mambo ambayo so far Furaisha ametuonesha.
Yeah, na hii
Kuna baadhi ya rounds anaamua kusimama na pigana.
yeah.
Kuna baadhi ya rounds kama hivi anachofanya, anatembea na anakwepa mazingira ya kupigana.
Anatembea, anatembea.
So amekuwa na management nzuri ya hii fight yake mpaka muda huu raundi ya 7.
Yes. Yeah, na maarifa mazuri ya akili.
Haya
Ameweza kutuonesha mchezo mzuri mpaka sasa hivi hapa.
Ingawa tu anapaswa kuendelea kuheshimu hiyo nguvu ambayo Hannock iko nayo. Maana nimeona hii round amecheza na guard ya mikono chini, low hand guard, mikono yote iko chini na kuacha kichwa chake kikiwa wazi, kitu ambacho of course kwa silaha ambazo Hannock Phili yuko nayo, mbali na kuwa ameweza kumcontrol, lazima aendelee kuheshimu hiyo power na hatari ambayo Hannock Phili yuko nayo pindi ambapo atafanikiwa kuconnect punch yake kwenye eneo hatari la kichwa.
Yes. Ya kabisa, na napokea meseji hapa kutoka kwa wakazi wa Mtoni Kijichi, wanasema wananifuatilia live kupitia Azam TV, bila kusahau kwa Kachala pale Kijichi, kwa mjomba Rasta, kwa Binakia, wananifuatilia live bondia wao kutoka Mtoni Kijichi, Juma Ramadhani Choki, bila kusahau Kijichi Gateway, wote wananifuatilia live siku ya leo.
Second out of the ring.
haya,
Second out of the ring.
kiwa bado naendelea kwenye round inayofuata ni round ya 8. Na kumbuka kwamba pambano hili lina round 10. Hapa ni Warehouse Masaki.
Round ya 8, pambano la round 10, ubingwa wa PST.
Haya, Hamad akiendelea au anaendeleza pale alipoishia kwenye round zilizopita, jaribu
Oh.
kutawala vizuri sana Hannock Phili, vile anavyokuja anapokelewa na anaondoka hivyo hivyo.
Oh, nice right hand kutoka kwa Hamad Furaisha.
Hamad
Hamad Furaisha amebaki kustiki katika style yake ile ile.
kitu ambacho anakifanya ni kitu kizuri sana na watu wanakipenda.
Yes. Yeah. Anapiga
Mikono yake yote miwili inaonekana ikitumika kutafuta alama au kuwashawishi majaji.
Yeah.
Haya,
Kingine kama amejikoki anajiandaa kuachia mkono wake kulia.
kiangalia kitu ambacho Hannock Phili anakifanya ni kama unaenda unakamia hivi kwamba sasa hii wewe nikikukuta, na anaogopesha.
Yeah.
Ni bondia mwenye kujiamini. Kama hapo umuoni sana Hannock Phili akiwa na nguvu, akiwa karibu na wewe, ni kama akiwa mbali ndio unahisi anakuwa na hiyo power ya kuogopesha.
Kwa sababu mchakato wa kugenerate power pia unahitaji space. Yani ni ngumu, yani mchezo wa karibu ni kwa ajili ya kumnyongonyeza tu mtu, lakini sio eneo ambalo unafanya uweze kugenerate power. Tofauti ukimpiga mtu ukiwa kwenye umeacha distance kiasi.
Tana right nyingine wakati huo mambo yanaendelea. Hii ndio kuonesha kwamba Hamad Furaisha amemsoma vizuri sana Hannock Phili kile ambacho anakifanya na kwenda na mchezo ambao umeendelea kumsumbua kwenye raundi ambao zimepita.
Oh.
Land punch nzuri sana hiyo kupitia right hand yake. Ameconnect vizuri sana baada ya kutengeneza angle au create angle kupitia miguu yake Hamad Furaisha na kumuonyesha Hannock Phili nini ambacho kinatakiwa. Haya, mbona
Nice.
Hamad Furaisha ni kama anampeleka kwenye kina kirefu cha maji Hannock Phili.
Na anamuuliza, je, una uwezo wa kuogelea? Kwa kile ambacho anakifanya, uwezo wake, footwork yake imekuwa ni nzuri sana. Angalia namna ambavyo amekuwa akimchezea kama vile anavyotaka, anamshtua, anapita kwenye eneo la kwapa hivi, afu akigeuka Hannock Phili anashangaa tu kwamba tayari nishadokolewa.
Oh! Yeah.
Maki huko ni kuscore. Angalia hiyo left ambayo imeenda vizuri sana, kamuongeza nyingine tena kupitia right.
Oh, nice left hook. Nice right hand. Yeah.
Huu mchezo wa Hamad Furaisha unafurahisha kweli kweli, kwa sababu anakuja wakati Hannock Phili hajategemea kama Hamad Furaisha anataka kufanya kitu gani.
Kabisa.
Sasa hii na ukiangalia zoea ambavyo Hannock Phili anapigana ni kama anapigana kutafuta nafasi ya kuland hiyo Sunday punch, huo usiku mwema, kwa sababu kashajua tayari hii fight amepotea.
Mwisho wa round ya 8, pambano la round 10, usiku wa vitasa
So kitu pekee ambacho anakitafuta sasa hivi ni kutafuta fursa ya kuweza kuland hiyo ngumi yake ambayo itapelekea usiku mwema kwa upande wa Hamad Furaisha, kitu ambacho Hamad amekuwa mjanja, footwork yake, movements zake kwa ujumla wake zimepelekea kumpa wakati mgumu Hannock Phili kuweza kumkamata,
ya Furahisha wa Malawi kutokea dhidi ya Hannock Phiri kutoka Tanzania na Malawi. Ubingwa wa PST. Endelea kutambua thamani ya ubora wa Vitasa,
Haya, wengine washaanza kumfananisha kwamba na bwana, mbona Hamad Furaisha anacheza kama Whittaker,
Azam TV, ambapo tupo live hivi sasa bila kusahau
kwamba anaingia anamtandika mtu afu anamsikilizia kwanza pale ambapo mnaamua kupigana anaweza akapigana.
out of the ring,
Haya, acha tuone. Asante sana kwa wale ambao wanafuatilia mapambano haya, lakini kumbuka kwamba bado tupo hapa kushuhudia kile ambacho Champagne One Time Hassan Mwakinyo atakufanya nini siku hii hapa leo.
out of the ring, out of the ring.
Huu ni usiku wake mkubwa.
Round ya 9, pambano la round
Huu ni mwaka ambao tunaofunga naye Hassan Mwakinyo.
Oh!
Hamad Furaisha amerudi kwenye raundi ya 9. Haya,
Hamadi Furaisha amebaki kustiki katika mpango kazi wake ule ule, na ni mpango mzuri kwa Hannock Phili kuweza kumpa shida.
mpango kazi wake
Kama unavyoona Hannock Phili anapata shida, anakuwa anapata shida sana.
Hannock Phili ni kama anaenda naye anaipeleka ndaku, ana land punch Hannock Phili, punch zake za vurugu vurugu, ampi nafasi Hamad Furaisha.
Oh.
Hamad anamwangalia, anampokea kama alivyokuja tena.
Oh. Oh! Nice.
Hamad Furaisha anasema hizi vurugu mimi naziweza. Hii si mieleka kwamba unaweza ukaenda kutumia mpaka kamba kukusaidia.
Hamad Furaisha amekuwa anamwangalia tu Hannock Phili anavyotoa jabu yake, anachomeka.
Oh, right hand nzuri sana ambayo ameipokea.
Yes.
Hiki kidevu pia cha Hannock Phili napaswa kiangaliwe baada ya hapa kwamba
Oh.
pewa mtihani mgumu sana Hannock Phili kwenye round hizi, na kitu ambacho kinatakiwa hapa ni kuendeleza huo umakini ambao amekuwa nao mara zote kwa upande wa Hamad Furaisha, akiwa hamuweki karibu, anaangalia namna gani kama hivyo kuondoka kwenye maeneo ambayo anakuwa anambana na kumpeleka pengine katikati ya ulingo.
Ah. Hannock Phili ameshaanza kutepeta sasa. Kila raundi zinavyoenda analegea, tuone ile spidi yake au ile nguvu yake kila raundi zinavyokuja. Naona Hamad Furaisha ameweza kumtiming vizuri na kuweza kumnyong'onyesha kama unavyo right hand nzuri kwa Hamad Furaisha.
Hannock Phili anaendelea na mkakati na mpango wake toka alianza nao ule ule, na imekuwa ni rahisi pia kwa Hamad Furaisha kuendelea kunasua mtego huo. Na kumbe Hannock Phili ameingia na mtindo wa namna yake, soksi moja ndefu, mguu mwingine hauna soksi. Jaribu kumwangalia bwana wewe, una pumzi basi ngoja nikuchoshe pia kwa kutembea. Baki hiyo ni moja kati ya shughuli nzito pia ulingoni, mtu ambaye anatembea maeneo mengi. Ni kama Hannock Phili anachoka mara mbili sasa na anakosa mipango maalum. Hii kitu ya Hamad Furaisha kutembea inamnyima uhuru pia Hannock Phili, kwa sababu hajui atamkamatia wapi Hamad Furaisha.
Oh.
kwa sababu footwork yake ni mbovu, hajui kukata ring, yeye anachojua ni kumfuata tu mpinzani kwenye mstari ulionyoka. Ndio maana imekuwa ni fight nyepesi kwa Hamad
Yes.
kutengeneza hizo angles, kwa sababu opponent wake akati ring, anamfuata, anamkimbiza kama mwizi, kama mwizi.
Hivi.
Kamwambia wewe njoo huku usikimbie.
Mwisho wa raundi ya 9, pambano
Amemkimbiza hapa, amwambia bwana vipi bwana. Moja kati ya pambano kali sana, Hamad Furaisha kwenye round ya 9 ameendeleza mwendelezo mzuri sana kwenye karibia round ya 4 zilizopita, amefanya hivyo hivyo mpaka round hii pia.
kutoka Tanzania,
Hali ngumu ambayo anakutana nayo Hannock Phili.
Namwona Ali Mufti mpiga picha wetu hapa anashushia na maji ya uhai.
Sasa kuna ile ambayo wanasema kwamba Hannock Phili pengine anakuwa haamini kile ambacho anakutana nacho, haamini kwamba huyu bondia ambaye anapambana naye hapa ni wa daraja la namna gani hasa kutokea hapa Tanzania.
Utamu.
Mara zote amekuwa akija hapa, amekuwa akionyesha utawala wake, akionekana kwamba yeye ni nambari moja, lakini safari hii amekutana na Hamad Furaisha, na bila shaka yoyote kama nilivyosema, inapaswa aandike, afunue kurasa mpya ambao ni msafi kabisa, kuanza kuandika na kuonyesha kwamba yeye wapi ambapo palikuwa pagumu. Pambano ambalo linafuata ni Hassan Mwakinyo dhidi ya Stanley Eribo kutoka pale Nigeria. Ndio pambano ambalo linatufungia usiku wetu wa leo, lakini hapa raundi ya 10 kukamilisha pambano hili ambao wania mkanda wa PST kwenye uzito wa super lightweight. Hamad Furaisha bondia Mtanzania dhidi ya Hannock Phili kutokea pale Malawi.
Yeah.
Angalia, mikono yenyewe inakataa.
Yaani kwenye hizi raundi 10 mpaka muda huu Hamad Furaisha amempiga Hannock Phili kwenye mchezo wake yeye wa kupigana, na amempiga pia kwenye mchezo mwingine ambao yeye aliuandaa kwenye plan yake ya fight.
Yeah. Alioandaa kabisa kabisa.
So kampiga kote kote kwenye hii fight.
Haya, umakini ambao unaendelea kwa Hamad Furaisha kama hivyo, anajaribu kuondoka naye, lakini vile vile kitafuta gadi kutokana na kwamba Hannock Phili anaendelea kuwa na vurugu nyingi, kwa sababu anajua pia kwamba raundi hii ambayo ni ya mwisho kwake yeye inaweza kuwa na umuhimu kutokana na kile ambacho amekiona kwa raundi nyingine zote ambazo zimepita.
Yeah.
Bila shaka yote ataendelea kutumia hizo vurugu nyingi kwenye raundi hii, na inawezekana kuna vurugu nyingi kuliko hata raundi nyingine zilizopita kutoka kwa Hannock Phili. Kitu ambacho anakifanya Furahisha ni kuondoka, ni kutembea zaidi ndani ya ulingo, lakini atembei tu, anatembea na kuscore.
Yeah.
Anampa
Yes, na kimsingi anachofanya Hamad Furaisha ni kulinda kile ambacho mpaka sasa hivi yuko nacho kwenye raundi 9 ambazo zimepita. Ame control fight, amemdominate Hannock Phili kwa sehemu kubwa ya hii pambano.
Yes. Yeah. Yeah, kabisa.
haya, na amekuwa mjanja sana. Hannock Phili anamtafuta Hamad Furaisha, lakini Hamad Furaisha anambia wewe, nikikaa karibu na wewe makonde yako hayana nguvu, kwa hiyo acha twende.
Oh.
Akapatia right nyingine hiyo ambayo mkutana nayo Hannock Phili.
Yaani Hamad Furaisha ameweza kutuonesha kwamba Hannock Phili ni rahisi sana kupigika.
Kama ukiwa na akili.
Kama ukiwa na akili na ukijiandaa vizuri, yaani ni rahisi sana kupigika.
Ukiwa na akili na ukiwa fit pia.
Na ukiwa fit pia unaweza ukampiga na ni mrahisi sana. Kwa ametuoneshea.
Haya, Kibaha Finest, Maarifa the big thinker. Sasa bwana huyu Hamad Furaisha anaonekana bondia kweli kweli, lakini yani Hamad Furaisha anatufurahisha hapa tulipo.
Yeah, kabisa.
Asante sana.
Ya, Hamad Furaisha ameweza kuicontrol fight vizuri mpaka raundi hii ya 10. Naamini ndio maana ameweza kurelax na anatembea na anaweza kulinda iko alichojichuma.
Haya, shot kulia, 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 shot kulia.
Yes. Yeah. Ah.
Anampigisha kwata kwa sababu anajua analinda alichonacho.
Yeah. Kabisa.
Anampiga huko mtazame. Hii ni low no look hand ambayo amemtandika nayo, anamiumbisha tu, anamfanya vile ambavyo anahitaji Hamad Furaisha.
Yeah. Oh. Yeah.
Hannock Phili aelewe. Twende 1 2 3 twende. Shot kulia, shot kulia, hata akirusha hazifiki. Pambano limekamilika, raundi 10 za kipekee.
Oh. Za kibabe kabisa.
Hamad Furaisha hakika mwafurahisha walio wengi, wanainuka wanafurahia. Huyo hapo anajipiga kifuani kwamba mmeona, mmeona, bwana we.
Yeah, ama yeah, kabisa. Kabisa.
Hiyo ni zaidi ya furaha.
Hamad Furaisha.
Hamad Furaisha akatufurahisha hata si ambao tupo hapa tunafanya hii commentary.
Yeah.
Are you ready? The winner by unanimous decision, a new PST Super Lightweight Champion, Hamad Furaisha.
Yeye mwenyewe anajiita mfupa wa sokwe.
Hannock hana matumizi makubwa ya akili kwenye mchezo wake, lakini Hamad miongoni mwa vitu ambavyo yuko navyo ni IQ yake ya mchezo, kitu ambacho kilipelekea kumfanya Hannock Phili kuonekana kuwa ni bondia wa kawaida na kupelekea kushinda fight kwa majaji wote watatu, akishinda round zote 10 kwa majaji wote watatu, na huo ni mkanda wake wa PST akikabidhiwa kwenye kilo 63 kwa maana super lightweight.